Katika uongozi, na baadhi ya wanafunzi hawakuelewa. Nakumbuka dami moja wanafunzi wakiandika, mama alienda sokoni akanunua samaki akaweka katika juala, baada ya siku 7 ikaanza kuoza kichwani. That was a mistake. 2010 wanafunzi wakaambiwa waandike kuhusu ufisadi, wakawacha wakaandika namba 3, binadamu ni kamba hakosi la kwamba. 2011 wanafunzi wakaambiwa tu matatu, magari ya matatu yana faida kuliko hasara, jadili. Wakawacha wakaenda kujibu namba hata mimi sielewi maana yake. Pele hupewa msikucha, yaani mwenye upele hupewa asiye na kucha. Lakini kuanzia hapo nadhani mkono wa Assumpta Matei ukaanza kuonekana. Kwa nini? Insha zimekuwa nyepesi. Naomba kuwasomea 2012, chombo cha kuzama hakina usukani. 2013, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. 2014, acha nikae kwenye mpini. 2015, usipoziba ufa. 2016 wakarudia chombo cha kuzama hakina usukani. 2017 ikawa ngumu kidogo kidogo kidogo, papo kwa papo kamba ukata jiwe, fanya bidii utafaulu. Na nakumbuka mwaka huu wa 2017, papo kwa papo kamba ukata jiwe, ukifanya bidii utafaulu. Kuna mwanafunzi mmoja nilikuwa natahini kazi yake kutoka Kakamega. Oh, ni huku sasa. Huyu mwanafunzi alistahili kupata 13 over 20, lakini sentensi ya mwisho ambayo aliiweka ya mwisho kabisa nilimteremsha hadi 4 over 20. Na sio nimefanya kosa, nilimhurumia tu, nilistahili kumpa 2 over 20, lakini kwa sababu alikuwa katika shule 4 years nikaamua kumpa form 1 kamoja, form 2 kamoja, form 3 kamoja na form 4 kamoja, kwa sababu alionyesha kwanza hajui maana ya methali hiyo. Number 2, alionyesha kwamba ana very bad manners. Alisema nini? Papo kwa papo kamba ukata jiwe. Correct. Mimi na ndugu yangu tulianza safari asubuhi kwenda katika msitu wa Kakamega kumuwinda swara. Tulikuwa na hamu na hamumu ya kufaulu katika uwindaji wetu. Ish, Kiswahili kizuri sana. Ilipofika saa 7 tuko tumepata swara yoyote, tukaamua kujipa moyo ili tusije kutamauka. Huyu ni mwanafunzi wa 14. Ilipofika saa 11 hatukuwa tumepata swara yoyote, tukainamisha nyuso zetu na kuamua kurudi nyumbani. I wish angeachia hapo apate 14 over 20 ama 13, kiwango cha ba. Lakini sentensi ya mwisho, 1, hakuelewa maana ya methali hiyo. Number 2, bad manners. Alisema nini? Tulipokuwa tukirudi nyumbani, tulimwona msichana mmoja anatafuta kuni katika msitu huo. Papo kwa papo kamba ikakata jiwe. Surely. 2018 wanafunzi wakaambiwa mti mkuu ukigwa wana wa ndege huyumba. Na huu mti, wale ambao tulikuwa St. Francis Mangu, mti mkuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Wakatumia mti mkuu ukigwa wana wa ndege huyumba. Hiyo ni methali ya Kikuyu, kwa sababu kuanguka katika Kikuyu ni ukigoa, mti mkubwa ukigoa, na hata Kiluhya tu, mti mkuu ukihua wana wa ndege huyumba. Halafu 2019 mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Mwaka jana ilikuwa rahisi sana, wanafunzi wengi ambao walijibu waliangukia jackpot. Ilikuwa vipi? Andika kisa kitakachoafiki maana methali ifuatayo: mpanda ovyo hula ovyo. Yaani ukiteleza baadaye matokeo yataonyesha kwamba umeteleza. Walimu, tuwakumbushe wanafunzi kwamba insha ya 4 itahusu mdokezo, na hapo kuna jambo nataka kuambia sasa, na naomba msikilize vizuri.
Nimeangalia insha zote hadi mwaka jana kuanzia 1997 to 2020 kuhusu mdokezo, na kuna jambo ambalo ningependa waje kwanza, waje niwasomea last year, ilikuwa rahisi sana. Tunga kisa kitakachoanza kwa maneno yafuatayo: msongamano wa wanunuzi, wapita njia na wasukuma mkokoteni katikati mwa wachuuzi wa kila aina ulitabanaisha kwamba nimefika mji wa tafaruku. Yaani tu mwanafunzi angeonyesha safari yoyote tu na angepata kila kitu. Ile ambayo ilinikwaza sana ni 2016. Hey, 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 hey. Waliojaribu kufanya 2016 number 4, ninaambia wanafunzi waambie go for 1 and 2, wakilemewa 1 3, last option 1 4, kwa sababu hebu niwasomee, tunga kisa kitakachomalizikia kwa hapo ndo wanafunzi waliona moto. Niligugumia ile chupa ya maji kwa pupa, sikuamini kuwa kiu yangu ingekatika. Baada ya kumaliza kunywa yote, ndipo nilipotambua kuwa kweli kwa maji ni uhai. Hilo swali lilihusu maji. Mwanafunzi alistahili kumaliza hivyo kwamba aligugumia ile chupa ya maji kwa pupa. Kwanza aonyeshe kwamba aligugumia, kama juu maana ya kugumia angeteseka, kwamba alimeza kwa nguvu. Namba 2, alimeza kwa nguvu haraka. Namba 3, sikuamini kuwa kiu yangu ingekatika. Aonyeshe kwamba alikuwa amekata tamaa kupata maji. Namba 4, baada ya kumaliza kunywa yote, aonyeshe kwamba kwa bahati nzuri alipopata maji yale aliyanywa yote. Namba 5, na ndio ilimaliza watu. Hapo ndipo nilipoamini kwa kuwa maji ni uhai. Aonyeshe kwamba angekosa maji angekufa siku hiyo. Mitego katika namba 4 ni mbaya sana. Wanafunzi waliona shida. Kisha wakati wa coordination marking scheme mambo yakaharibika. Ikasemekana kwamba maji hayapatikani katika jangwa. Mwanafunzi asipojikita katika msingi wa jangwa asipate zaidi ya 4. Sasa tulikuwa tunatafuta jina jangwa, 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 changwa, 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 jangwa, njangwa, njangwa, na kulingana na mtu ametoka wapi. Kwanza nilikuwa na mwenzangu wakati wote Kitahini, alikuwa na majina mawili, mwalimu namfahamu, Stuma Sikukuu, alikuwa Ngike changwa, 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 hakuna. 4 over 20. Mwanafunzi bora katika taifa hili alitoka katika mkoa wa Magharibi na alikuwa msichana. Mwalimu ananiambia nisitaje shule, na alifanya kazi rahisi sana. Alifanya hivi, alisema, mimi na dada yangu tulianza safari ya kwenda katika mji wa Mandera kumwona nyanya yetu aliyekuwa akiumwa. Si tumezoea kuugua, yeye akatumia kuumwa. Tukiwa katika jangwa la Mandera, kwisha ametaja, tulivamiwa na kundi haramu, na hakulitaja kundi. Ambiwa wanafunzi wetu wasio wanataja kundi kwa sababu baadhi ya kwa sababu hiyo tu huwezi kujua nani agent yuko hapo. Hakutaja hilo kundi. Tukavamiwa na kundi haramu. Dada yangu alipigwa risasi kifuani na kufa papo hapo. Mimi nilifaulu kutorokea jangwani nikiwa na jeraha la risasi mguuni. Nikajificha kwenye mchanga uliokuwa ukiniunguza. Siku ya kwanza bila maji, bila chakula. Siku ya pili bila maji, Bila chakula, jua linanichoma, mchanga unaniunguza, vumbi inanifunika. Siku ya tatu bila maji, bila chakula. Siku ya tano nikadhoofika mwili sana, nikasema sala ya mwisho na kusubiri mauti. Siku ya saba nikalala mchangani nikisubiri kufa kwa kukosa maji, kosa chakula kwa siku 7 jangwani kuliko na mchanga unaoniunguza. Kisha akaconnect akasema, Mungu si Athumani na Mungu hamwachi mja wake. Nikiwa nimelala na kusubiri mauti, helikopta moja ya jeshi ikawa inapita angani kama kawaida yake kwa siku 7 ambazo nimekuwa hapa nikiomba msaada inakataa. Siku hii sikuiomba msaada, lakini ndege ilishuka chini hadi nilipokuwa nimelala kuchukua mwili ambao ulikuwa jangwani. Mwanajeshi mmoja wa kike akanikaribia, nikamwambia kwa sauti iliyodhoofika, ninaomba maji. Kwa bahati nzuri alikuwa na chupa kadhaa za maji, akanikabidhi chupa moja, kisha akaconnect akasema, niligugumia ile chupa ya maji kwa pupa, sikuamini kuwa kiu yangu ingekatika. Baada ya kumaliza kunywa yote, hapo ndipo nilipoamua na kutambua kwamba maji ni uhai. That was the best student from Kach, Kakamega, na alikuwa msichana. Pige makofi. Basi wanafunzi wakaambia kwamba tunge kisa ambacho kitamalizikia hivyo. Niligugumia ile chupa ya maji kwa pupa, sikuamini kuwa kiu yangu ikikatika. Baada ya kumaliza kunywa yote, hapo ndipo nilipotambua kwa kweli kuwa maji ni uhai. Kuna mwanafunzi mmoja katika shule yangu aliamua kujibu swali hilo hata baada ya kumkataza. Yeye akaamua tu, na hakika alipata 2 over 20 in 4 years, kwa sababu mtego ulikuwa lazima mwanafunzi ajikite katika msingi wa jangwa. Yeye alisema ilikuwa siku ya michezo shuleni, nilikuwa natimka mbio za mita 100. Baada ya kutimka mita 50 nikalemewa na kiu, nikaona form 1, nikamwambia, "We uko na maji?" Alafu akasema akanipa, kisha akaconnect. Niligugumia ile chupa ya maji. Hiyo ilikuwa 2 over 20.